Sisi hapa ni wanawake ambao ni waumini wa Mbarikiwa Mwakipesile. Huyu ndiye mchungaji wetu ambaye ametusaidia sisi. Hapo mwanzo sisi unavyotuona sisi hatukuwa hivi. Ukituona sasa hivi sura zetu zimestaarabika sana. Yaani sura zetu unavyoziona hivi zimestaarabika sana, lakini hapo mwanzo sura zetu zilikuwa mbovu sana. Yaani ukituona tu tulikuwa ni watu wa micharuko, tulikuwa ni vimalaya malaya tu, tulikuwa ni watu ambao hatuwezi kusimama kwenye ndoa zetu. Hapa waume zetu hapa walikuwa ni kulalamika kila siku kila siku, lakini kuna wokovu ambao ulikuja ukatukunja, ukatukunja tukawa hata hivi tulivyo. Lakini jambo la kutusikitisha ni kwamba tumepata taarifa kuwa mchungaji wetu, kiongozi wetu ambaye ametusaidia sisi, ametutoa kwenye shida tulizokuwa nazo, mumemfunga, mmemweka gerezani, tena kwa kosa ambalo eti kanisa halijasajiliwa. Lakini tumejaribu kufuatilia, kuna baadhi ya makanisa, mimi hapa nilikuwa ninasali AICT. AICT imesajiliwa mwaka 2021 na nimekulia nikiwa AICT, ilikuwa haijasajiliwa muda wote huo, lakini nilipokuwa kule sikusaidika kwa kitu chochote. Ila sasa hivi mchungaji Mbarikiwa mumemfunga eti kwa kosa la kutokusajili kanisa. Hebu waeleze angalau hata mmoja mmoja hivyo saidika na mchungaji Mbarikiwa katika huu wokovu. Mama Molini, hebu wewe unaonaje?
Mimi kupitia wokovu huu au kupitia imani hii mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, mimi nilikuwa ni mtu ambaye kwanza, yani hata ukiniona kwa muonekano kwanza nilikuwa sitamaniki. Pili, nilikuwa ni mtu ambaye ninasumbuliwa na maradhi mengi, lakini kupitia imani hii, kupitia baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, mpaka sasa hivi mimi ni mzima, ninaendelea na maisha yangu mpaka sasa hivi. Ninamshukuru Mungu sana. Nataka mchungaji Mbarikiwa mpaka sasa hivi awe huru.
Awe huru. Mama Boni, wewe unaonaje?
Mimi kwa kweli mpaka sasa hivi, yani mpaka muda huu naongea hivi, mimi kwa kweli ninachotaka Mbarikiwa awe huru.
Kabisa.
Haiwezekani baba huyu ametusaidia katika mambo mengi.
Mtu mwema.
Wengine tulikuwa tumeshashindikana hata kwenye ndoa zetu, tumeshaambiwa bora tu tufe kwa sababu tulikuwa hata hatustahili. Ni watu ambao tulikuwa tumejaa magonjwa, tumeshatembea kwenye waganga wa kienyeji, tumeombewa kwa manabii, tumetoa sadaka za kutosha, hatukusaidika kwa jambo lolote.
Kabisa. Kabisa.
Lakini tulivyoingia katika msingi huu, tulivyosimama katika msingi huu wa Mbarikiwa, tulipata uponyaji, tumetulia kwenye ndoa zetu, tumepata msaada mkubwa, tumejipambanua, tumepata hata akili ya kufanya biashara, tumepata hata namna ya kupata uwezo wa kufanya jambo likaonekana hata kwenye jamii. Alafu leo hii inaonekana kwamba inatokea jambo kama hilo, anawekwa ndani. Sisi hatukubali, tupo tayari hata kuandamana, tupo tayari kubeba watoto wetu, bora tuuawe, lakini kuliko kufanyiwa jambo kama hili. Tunachokitaka sisi, Mbarikiwa awe huru, yani awe huru, awe huru. Sisi hatukubali, hatukubali, tutatembea na familia zetu, lakini tunachotaka Mbarikiwa awe huru. Amesimama katika mambo mengi, hapana, hatukubali.
Wewe unaonaje baba?
Kwanza mchungaji Mwakipesile amenisaidia sana. Nilikuwa nimefiwa na watoto wanne. Nilikuwa Furaha ya moyo ilikuwa haipo.
Kweli.
Hakuna.
Lakini nilipoingia ili kanisa nikamsikiliza huyu mchungaji Mwakipesile, amenisaidia sana, huzuni imeisha. Nilikuwa na magonjwa mengi, sasa hivi nimepona.
Kabisa kabisa.
Leo hii wanamfanyia hivi.
Lakini yote katika yote, huyu ni mtu mwema. Mchungaji ni mtu mwema. na Kosa lililompeleka gerezani, yani hata halipo.
Kweli, kweli.
Alafu kwanza kesi yenyewe kweli, yani ni kama ya kibabe, moja kwa moja kuwa eti tumemfunga, hamna mzamana, hamna kujitetea.
Hatukubali, hatukubali.
Yani, awe huru.